Nao wahudumu wa mikahawa eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu, wanakadiria hasara kubwa baada ya wateja wao waliokuwa wanawatarajia mwezi Januari na Februari mwaka huu kusitisha safari zao kutokana na hofu ya mashambulizi yaliyoshuhudiwa Lamu.
Eneo la Mpeketoni umedorora kwa asilimia 80 kufuatia mashambulizi ambayo yameweza kushuhudiwa eneo hili, kwani kufikia sasa mahoteli yanarekodi wageni wawili tu, kinyume na hapo awali mahoteli yakirekodi wageni zaidi ya 30. Na moja kwa moja tutaweza kuungana nao baadhi ya wenyeji wa eneo hili la Mpeketoni pamoja na wadau wa mahoteli kutuelezea kuhusiana na kudorora kwa uchumi.
Mimi nilikuwa na bookings hii January, first of January nilikuwa na booking like half a million, nime cancel. Alafu this last month, the end of this month, January pia kulikuwa na booking nyingine half a million ambayo ni ya one week ya NGO nime cancel. So tumeambiwa until further notice. Sisi wakaji wa Mpeketoni wa Lamu County wote tunaomba serikali hii muda wa curfew umewekwa 12 hadi 12 at least iongezewe. Hii wageni kutokuja at least tupate na sisi tuuze hizi chakula ambayo tunauzia hawa wenyeji wetu wa Mpeketoni. Mtu anakuja na ununua kahawa, nanunua sambusa, anaweka order lunch.
Hoteli zimeathirika sana tena sana, kwa sababu ukisikiza wana complain sana kuwa wageni ambao walikuwa wanatarajia kuja katika maeneo haya basi hawaji. Ikiwa hata mimi mwenyewe mimi ni mfanyabiashara na ile kazi ambayo naofanya, nikiongea na wakubwa wangu kule Nairobi na Mombasa, hawataki kushuka zaidi ya Tana River, maana wanasikia huku ile ripoti ambayo inatokea huku.
Watu wengi walikuwa scared, yani walikuwa wamesumbuliwa akili kiasi cha kuto kuwekeza tena katika eneo hili. Kwa hivyo hata tukiangalia upande wangu hapa, huyu alikuwa amestock zaidi ya milioni 2 au 3 hapa kwenye hili duka, lakini baada tu ya mashambulizi hapo hapo alileta malori yake akagura, na nimesikia ameenda sehemu za Nakuru. Kwa hivyo kuhama na kuondoka sehemu hii, hivi ni kuangusha uchumi wa eneo letu hili.
Na kafyu ilipokuja kuanzia saa 12 za jioni hadi saa 12 za asubuhi, wananchi wote wa maeneo haya wawe ndani ya nyumba, imeathiri biashara pakubwa sana sana sana. Na ombi letu ni kuwa kwa sababu tunataka wananchi wakaweze kujikuza kibiashara na maisha ikaweze kuendelea, wakati kunafanywa review ya kafyu hii ikaweze kupelekwa angalau saa 3 za usiku hadi saa 11 za asubuhi, kwa sababu biashara inaenda chini, watu wetu wanateseka.
Ni himizo ambalo limeweza kutolewa na wenyeji Mpeketoni kwa serikali ya kitaifa kwamba kafyu iweze kusogeshwa, iweze kuanza mwendo wa saa 3 usiku na kukamilika mwendo wa saa 10 ili waweze kupata muda wa kufanya biashara zao, kwani kufikia sasa mahoteli yanarekodi idadi chache ya wageni na kile chakula ambacho wanaweza kupika muda wa saa 3 waweze kupata wageni wa kuweza kula vyakula vyao. Nikiripotia runinga Citizen eneo la Mpeketoni Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.